Habari, leo tuangalie utambuzi wa kujua hulka ya mwanadamu kupitia nyota pamoja na sayari yake. Kwa hiyo hapa tutaziangalia upande wa nyota hizi 12. Kwa hiyo tupate maelezo ya ziada ambayo watu wengi wanakuwa hayafahamu. Je, ni njia ipi sahihi kwa kutumia herufi ama kutumia mwaka wa kuzaliwa ama kutumia jina lako na jina la mama yako? Je, ni njia ipi bora zaidi katika kupata usahihi wa nyota yako? Katika upande wa kitabu cha Abu Ma'shar al-Falaki, yani kitabu kikubwa kabisa na chenyewe ambacho kimekusanya mambo yote ya nyota, mwenyewe kabisa huyo Abu Ma'shar al-Falaki anachosema, anachozungumza kuwa ni mtu anatakiwa ajue kabisa, akijua tarehe na mwezi wake wa kuzaliwa ni njia bora zaidi kwake, na hiyo ndiyo nyota yake halisi. Na je, tuangalie katika upande wa majina yetu imekaa kaa vipi na mpaka mtu akapata jina. Kwanza tunasema wanadamu hatuna majina kwa sababu tu wazazi wetu wametupatia. Kwa hiyo kuna kila mtu ambaye amepewa jina lake kutokana na sababu kadhaa wa kadhaa. Kwa hizi sababu za mtu kupewa jina lake kutokana na sababu hizo ndizo hizo zinapelekea mtu kupata jina lake. Lakini tukija kumwangalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye jina lake alitajwa yani miaka mingi ya nyuma kabla ya kuzaliwa kwake. Kwa hiyo ilikuwa ishajulikana kama atakuja mtu anaitwa Muhammad, yani Muhammad atazaliwa na atakuwa ni mtu mtukufu. Tukija tukimwangalia pia Nabii Isa au kwa Kristo huwa anamuita Yesu, huyu pia naye alikuwa na jina muda mrefu sana, alitabiriwa kama atakuja mtu atakopo hivi hivi hivi. Na sio huyo tu, tukiangalia mifano iko mingi sana na yani iko mingi sana ambayo watu walitabiriwa muda mrefu sana kama atakuja fulani fulani itakuwa hivi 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 hivi. Na kama hapa kashatabiriwa tayari pia atakuja Masihi, na huyu Masihi inasemekana atakuja na sifa zake zishatoka toka toka. Kwa hiyo haya majina ni tayari yule mtu tayari kashakadiriwa kila kitu chake na kila kitu kiko sawa kabisa kwake. Kwa hiyo jina lako usione tu umepewa jina pale pale mzazi wako kwa kuzaa ndo kakuita jina. Jina lako umeshapewa ni ndani ya muda mrefu sana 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 ndo mpaka ukaja ukapewa jina lako. Kwa hiyo usichanganye madawa hapo. Ni vyema ukatumia njia nzuri zaidi ya tarehe na mwezi uliozaliwa. Na tukija tukiangalia katika upande wa herufi tu, kujua jina lako kwa kutumia herufi, hapo tukiangalia herufi namba 1 mpaka namba 12, watu wa nyota ya punda herufi zao zinakopo A, M au Y. Nyota ya ng'ombe inakopo B, N au Z. Nyota ya mapacha inakuwa C au O. Nyota ya kaa inakopo D au P. Nyota ya simba inakopo E au Q. Nyota ya mashuke inakopo F au R. Nyota ya mizani inakopo G au S. Na hii nyota ya nge inakopo H au T. Nyota ya mshale inakopo I au U. Nyota ya mbuzi inakopo J au V. Nyota ya hii nyota ya ndoo inakopo K au W. Nyota ya samaki inakopo L au X. Sasa tuje tuangalie tu mwongozo mdogo hapa ambao upo kwa kutumia herufi. Tunasema watu ambao waliobarikiwa hapa ni watu wa J na V. Hawa ndio wanakuwa wanaweza kumiliki uongozi. Kwa sababu tukija tukiangalia hapa kwa upande wa Tanzania, yani hawa marais wetu kuanzia Julius Nyerere, tukija tukiangalia kuna rais anaitwa huyu Kikwete, na mwingine huyu anaitwa John Joseph. Hawa tukija tukiangalia katika upande wa herufi zao tunasema zimeangukia katika upande wa nyota ya mbuzi. Kwa kiherufi pia tukija tukiangalia kitu ambacho kina nguvu zaidi ni hizi herufi J pamoja na V, ambazo hizi zinakuwa zina uwezo wa kupata, yani zina uwezo wa kuongoza sehemu fulani na kuwa na madaraka makubwa. Hizi ni herufi ambazo zina madaraka. Kama tukija tukiangalia hapa utawala wa awamu ya kwanza ya nchi ya Tanzania, mtawala alianza na jina la J, ni Julius Nyerere, na tukija awamu ya nne pia kadhalika ni Jakaya Mrisho Kikwete. Na tukija tukiangalia pia mtawala wa kwanza labda wa Misri alikuwa anaitwa nani? Yeye pia alikuwa anaanza na jina linaitwa Jamal. Mtawala wa kwanza wa Kenya Jomo Kenyatta, na mtawala wa tano wa Tanzania huyu anaitwa John Joseph. Kwa hiyo Huyu rais wetu huyu ni ukija ukiangalia yeye katika upande wa herufi imekuja imetawala, yani katika upande wa nyota ya mbuzi. Kwa hiyo hii nyota J na V ndiyo zina nguvu zaidi katika upande wa nchi, yani upande wa nyota. Kifupi ni hali kama hivyo.